Jifunze kitu kutoka kwa fundi seremala. Fundi seremala mwenye uzoefu wa miaka mingi sana alitaka kustaafu ili kwenda kupumzika na familia yake. Aliwasiliana na bosi wake juu ya mpango yake ya kuacha kazi katika kampuni yao ya ujenzi wa nyumba. Bosi alihisi kukasirika kidogo kwa kuwa seremala wake bora na mzoefu alikuwa akiacha kazi. Lakini bosi alimuomba seremala amjengee nyumba moja tu kabla ya kuacha kazi. Seremala alikubali, lakini moyo wake haukuwa katika kazi yake kama ilivyokuwa awali. Alibadili ujuzi wake na akatumia vifaa duni kujenga nyumba ile ya mwisho katika taaluma yake. Ilimchukua siku chache tu kuikamilisha nyumba aliyojenga, na bosi wake alikuja kuikagua nyumba hiyo. Bosi aliingia ndani ya nyumba na kuitazama pande zote. Kabla hajatoka nje ya ile nyumba, akampa seremala funguo na kusema, "Hii ni zawadi yangu kwako." Hii ilikuwa ni zawadi kubwa sana kwa yule seremala. Ingawa alipaswa kuwa na furaha sana, alishindwa kuionyesha, bali alikuwa na hisia kubwa ya aibu ndani yake. Ikiwa angejua tu alikuwa anajenga nyumba yake mwenyewe, angefanya yote kwa ufanisi na ujuzi wa hali ya juu. Sasa ilimbidi kuishi katika nyumba ambayo haikujengwa katika ubora, kama ilivyo kwa seremala. Je, unajenga maisha yako kwa njia gani? Jenga maisha yako kwa busara sana. Uchaguzi utakaofanya leo utakuwa maisha yako ya kesho. Usisahau kusubscribe kwa video nzuri zaidi.